Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, habari mpya, habari kemkem. Habari ya leo tuna habari kemkem. Tunaanza na habari ya amani iliyorudi upande wa Palestine. Rais Donald Trump ametangaza akiwa anasema amani ya Palestine imerudi kama vile vya zamani, kwa sababu wamesaini contract pande zote mbili. Hamas nao wamesaini na Waisraeli nao wamesaini, wamekubaliana. Kuna nchi nyingi nazo ambazo zimesapoti. Sasa tunaanza na kwa mfano ukiangalia, lakini kuna madili mengi yaliongeleka pale wakati walikuwa wanaongelea kuhusu hiyo amani. Kwenye hiyo amani kuna kila mtu ana mpango wake alivyosema. Kwa mfano tunaanza na Israel, Hamas walivyosema. Hamas wamedai kama kwenye kusaini mkataba wa amani, wamesema wanaomba serikali ya Israeli ifanye juu na chini, iwarudishe hawa watu, imrudishe kama Marwan, wanataka Marwan arudishiwe. Walisema tena warudishiwe Ahmed, Ahmed naye arudishwe. Walisema arudishwe Abdullahi, au watu watatu wamesema arudishiwe. Na habari nyingine ni ya Egypt, rais wa Egypt naye alimwalika Rais Donald Trump kwenye hiyo ceremony, kwenye hiyo sherehe ya amani iliyopatikana. Na habari nyingine ni walivyokutana wakati wako kwenye mkutano, na tutaiongelea. Na habari nyingine ni ya rais wa Palestine akiwa naye, kama hamuoni vizuri, mnaweza mkazoom mkaisogeza vizuri mkaangalia rais wa Palestine akiwa naye anaongelea kuhusu makubaliano yaliyotokea kati ya Hamas na Waisraeli. Okay, katika makubaliano ya Hamas walivyosema, Hamas wanadai kama Israeli wako tayari na makubaliano yalivyopangwa, na Hamas wanasema nao wako tayari, lakini kwenye masharti yao Hamas nao wameongeza, wanataka serikali ya Israeli iwaachie hawa watu. Wamesema hawa ni watu wao wapo top sana. Kwa mfano kama ukiangalia huyu Marwan ni mfungwa kifungo cha maisha, alifungwa kifungo cha maisha. Marwan ni mfungwa wa kifungo cha maisha. Huyu Marwan amefungwa kifungo cha maisha, lakini wanadai nao aachiwe. Sasa Marwan akiwa ana kifungo cha maisha, lakini wameweka kwenye dili yao wakiwa wanasema tunataka Marwan naye aachiwe, na wanadai wengi tu wao wanasema Ahmad Sadat, huyu Ahmad Sadat naye ambaye amehukumiwa naye miaka 30 naye na Abdullahi naye Mathud naye amefungwa kifungo cha maisha, kwa sababu kuna watu wale waliofungwa kifungo cha maisha. Sasa hawa watu ni watu ambao wamefungwa kifungo cha maisha, lakini Hamas wameweka kwenye ile dili ya kusaini mkataba katika makubaliano ya amani, wamesema bana, tunataka hawa watu tuachiliwe, Israeli awaachie, lakini hatujapata kama Israeli kakubali kuwaachia au amekataa. Lakini katika Hamas, katika makubaliano yao wameng'ang'ania watu waachiwe, ni lazima au watu Israeli awaachie. Sasa hatujui Israeli naye amekubali au hajakubali, lakini katika mzozo uliokuwa uko pale ni ule wa sawa, hapana, huko hatujaipata. Na habari nyingine ni ya rais wa Egypt Sisi, yani Sisi alikuwa anamwambia Rais Donald Trump. Ukisoma hii habari mnaweza mkaizoom mwenyewe na mkaona hii information yote ni ya Rais Sisi akiwa anamwambia Rais Donald Trump kuwa anamwalika, nitawasomea inavyosema. Anamwambia Rais Donald Trump anamwalika katika hiyo siku ya ceremony, yani hiyo siku ya sherehe ambayo itakayofanyika kwa sababu ya amani iliyopatikana pale Gaza. So anamwalika Donald Trump, lakini hatukupata information ya Donald Trump naye amejibu nini, lakini nadhani naye atajibu, lakini si haipo. Rais Sisi naye anamwalika Rais Donald Trump katika hiyo siku ya sherehe itakayofanyika na Na rais wa Palestine mnavyomwona, naye mnaweza mkamzoom mkaangalia vizuri, kama huoni ukazoom vizuri na ukaangalia, nadhani mnaiona. So naye anamwambia anatoa shukrani, anasema anatoa shukrani sana kwa rais wa Marekani, Rais Donald Trump na serikali ya Israel, akiwa anaiambia kwa makubaliano ambayo wameyakubali kwa kuelewana kurudisha amani kama ilivyopangwa na Rais Donald Trump. Na anasema kwa kuongeza, anasema tunawakaribisha watu wote ambao waliofungwa na watakaoachiwa na upande wa Israeli. So tunafurahia sana, ni jambo la furaha. Na habari nyingine ambaye ipo hapa ni habari ya Prime Minister wa UK, naye mnaweza mkasoma hapa, ni certificate ambazo zilikuwa zinatolewa. Hizi ndio certificate zenyewe zilikuwa zinatolewa. Certificate, rais wa Prime Minister anasema amefurahi sana kwa kukaribisha, anasema nimefurahi sana kwa kukaribisha maneno aliyoyasema Rais Donald Trump, Rais Donald Trump kwa kuleta amani tena kwa Palestine, na nashukuru sana na nawashukuru wote kwa jumla, na nashukuru serikali ya Egypt, na nashukuru serikali ya Qatar, Turkey na bila kusahau tena United States, serikali ya Marekani kuelewana na kujitahidi kurudisha amani katika bara la Waarabu ambaye ni Middle East. So tunashukuru sana. Anasema nampongeza sana Rais Donald Trump kwa kupigana kweli kweli, kwa kutetea pande zote mbili na kuwapa haki zao kati ya Palestine na Israel, kila mtu akampa haki yake sawa, na tunakaribisha uhuru ambaye utakayerudi tena kwa upande wa Palestine. Okay, na mnaweza mkazoom, ukitaka kuzoom unaweza ukaizoom, ukachukua screenshot afu ukazoom ukasoma mwenyewe. Habari nyingine ambayo nayo imejiri ni wakati walivyofika pale, walivyokuwa wanavyofika pale ndipo walipokutana wote, ndo mnapoona, unaweza ukazoom nao. So unafikiri kila kitu kinachotokea sasa hivi katika hizi nchi na za Middle East ni tofauti na vile vya zamani, kwa sababu Rais Donald Trump, kama ukiangalia ile video ya zamani iliyoitengeneza, Rais Donald Trump alisema yeye yuko tayari na yupo tayari kupigana vita kwelikweli na ku make sure like kila kitu kimekuwa sawa kama kilivyopangwa, na amejitahidi sana, na watu wengi sasa hivi wanaongelea, wanasema bwana Rais Donald Trump, kama huu amani imerudi kweli, Rais Donald Trump ana haki ya kupewa ile certificate yake ya peacemaker, yani apewe ile karatasi yake au certificate yake, lakini sijui itakuwaje na itachukua muda gani, lakini wanasema ana deserve, yani anastahili kupewa. Na rais wa Egypt naye anamwambia Sisi, anamwambia Rais Donald Trump ajiunge katika hiyo siku ya kufanya sherehe ambayo ya amani nurudi. Lakini kuna kitu hapa alisema Netanyahu alisema bwana, mimi nitarudisha serikali yangu nyuma, na ndivyo alivyoambiwa na Rais Donald Trump arudishe serikali jeshi lake nyuma kwa sehemu palipopangwa. Sasa hatujui ni sehemu gani wanatakiwa waende mpaka hapo ndo wawe ndio mwisho, hatujui, sijui ndo atatoka tu kwenye mji au atakuwa vipi, lakini sisi tunategemea hiyo amani, na wamesema wanataka yani misaada iende kwa wingi sana, na constructor, yani jinsi itakavyojengwa tena upya Gaza nayo imeshatayarishwa. Yani wameongelea mambo mengi na chochote kitakachojiri kipya nitajaribu kuwajuzi, lakini hii ni habari sasa hivi iliyotokea, na habari nyingine zifuatazo mtaziona katika video yetu ya pili. Msisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guy. Bye bye.